Ile kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, yani Tundu Antipas Lissu, inatarajiwa kuendelea siku hii ya leo Septemba 8, 2025 katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam, ambapo leo kesi itakuwa ni usikilizwaji wa awali, yani preliminary hearing ama PH. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa mbele ya Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Iringa, Dunstan Ndunguru. Lissu anatarajiwa kujibu shtaka hilo kwa mara ya kwanza kabla ya kuendelea na hatua inayofuata kutegemeana na jinsi itakavyojibu shtaka hilo. Kwa upande wa Lissu ambaye anakabiliwa na shtaka moja la uhaini kinyume na kifungu cha sheria 39 cha sheria ya kanuni ya adhabu inalotokana na maneno yaliyotamka kuhusiana na kuzuia kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Anadaiwa kuwa akiwa raia wa Tanzania kwa nia ya uchochezi alishawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huku akitamka na kuandika maneno ya kumshinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania. Ni taarifa ambayo inamhusu mwenyekiti mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu, na leo akiwa amepandishwa kwenda kusikiliza kesi hiyo kwenye Mahakama Kuu. Na kama tulivyoarifiwa, kesi hii haitakuwa mubashara kama ambavyo tumezoea. Kipindi cha nyuma ilipokuwa ikisikilizwa pale Kisutu, kesi hii ilikuwa ni mubashara, lakini kwa sasa inapokwenda kusikilizwa kwenye Mahakama Kuu, kesi hii haikuwekwa wazi kama itakuwa inasikilizwa mubashara, na lengo kuu la kuweza kufanya hivyo ni kuweza kuzuia ama kuficha wale mashahidi ambao watakwenda kutoa ushahidi kwenye kesi hii.